Safari ya maisha ina fumbo kubwa sana. Tukipata nafasi ya kuonyesha upendo kwa tunaowapenda, ni vyema tufanye hivyo, kwa maana hatujui ni sekunde gani itakuwa mwisho wetu wa kuvuta pumzi. Kila tunapolala na kuamka, ni muhimu kumshukuru Mungu aliyetuumba. Kuishi kwa amani na kufanya toba kila tunapokosea ni nguzo kubwa kwenye safari ya maisha. Watanzania wengi hivi sasa wana huzuni. Huzuni kubwa ya kumpoteza kiungo muhimu katika jamii. Sekta ya ushereheshaji imempoteza nguli mkubwa aliyewekeza na kuhamasisha vijana wengi kuwa bora katika sekta hiyo. Tasnia ya uchekeshaji pia imempoteza kiungo muhimu alianza mapema na kuinua vijana wengi. MC Pilipili hayupo tena duniani. Kurasa nyingi za mitandao ya kijamii zilizoweka habari hiyo, huzuni ya Watanzania imetawala. Ukurasa wa Millard Ayo ni miongoni mwa kurasa zilizoweka habari hiyo na Watanzania wamehuzunika. Kuna huyu anasema da RIP brother. Kuna huyu mwingine anasema rest in paradise kaka. Kuna huyu mwingine ameandika rest in peace brother. Kuna huyu mwingine anasema naumia mimi jamani, e Mungu. Kuna huyu mwingine anasema da, tulibidi tuwe wote leo kwenye kazi Dodoma huku huku, da mbona inasikitisha sana. Kuna huyu mwingine ameandika apumzike kwa amani. Yupo huyu mwingine ameandika so sad, tupendane. Kuna huyu mwingine ameonyesha kushtushwa, ameandika ni nini hii jamani. Kuna huyu mwingine anasema e Mungu. Kuna huyu mwingine ameandika sad news, Mwenyezi Mungu amuweke mahali pema peponi. Ukitembelea pia ukurasa wa Ngasa Media, kuna huyu mwingine anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna huyu mwingine ameandika anasema Mungu ampumzishe kwa amani. Da. Kuna huyu mwingine ameandika anasema da, maumivu ni makubwa, Mungu ampumzishe kwa amani, pole sana. Kuna huyu mwingine ameandika Mungu tusaidie, hatujui siku wala saa. Kuna huyu mwingine ameandika stand up comedy namba 1 tumempoteza. Yupo huyu mwingine ameandika du, mbele yako nyuma yetu. Kuna huyu mwingine ameandika RIP brother, legend forever. Kuna huyu mwingine anasema sio kweli jamani. Lakini pia ukitembelea ukurasa wa Global TV, kuna huyu mwingine ameandika anasema basi tuseme nini tena, such a humble man, pumzika mwaya. Kuna huyu mwingine ameandika da, huu mwaka. Kuna huyu mwingine anasema kifo da, apumzike kwa amani. Kuna huyu mwingine ameandika amesema kweli duniani hapa tunapita na sio makao yetu. Kuna huyu mwingine anasema sina neno la kusema bali ni maumivu. Yupo huyu mwingine ameandika pumzika kwa amani, hakika tutakukumbuka. Kuna huyu mwingine ameandika mbele yake nyuma yetu. Huyu mwingine ameandika kweli tunazaliwa siku moja na tunakufa siku moja,